Kwa nini vikundi vingi vikianzishwa havikui, haviendelei, havisongi? Ni kwa sababu walio wengi vikundi vinaanzishwa bila mafundisho au elimu bora ya ujasiriamali. Tunaangalia tu mtu amefanikiwa na anatuambia kwamba yuko kwenye kikundi, tunaona na sisi tunaweza. Wengi anaona watu wanauza vitumbua na yeye anauza vitumbua. Kumbe angeweza kutumia fursa kwenye vitumbua, yeye akachoma maandazi. Kwenye maandazi yeye akaweka chapati. Mahali kuna chapati na maandazi akaweka maziwa ya mtindi, ambacho kinakosekana kwenye sehemu hiyo, lazima atapata mafanikio mazuri. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. La kwanza, elimu ya ujasiriamali inatulazimu kuipata ndipo tuweze kufanikiwa. Kina mama oye. La pili, historia ya vikundi na aliyevianzisha ni kwa ajili ya kuondoa maskini, lakini ni watu wanaojuana, wanatakiwa watu wanaofahamiana, watu wa kaliba moja, watu wanaoelewana, watu ambao wanajua historia ya kila mwingine. Tatizo linakuja wapi? Mwanamke tunajikuta tuko kwenye kata au tuko kwenye mtaa, hatujui mwenzetu katika huu mtaa ana vikundi kama 7 amekopa. Kila amekopa, kila amekopa, kila amekopa, kila amekopa, na huku amekuja ili apate hela aende kulipa kule. Kina mama oye. Ajaja kwa sababu ana peace of mind, hajaja kwa sababu ameona kuna nguvu, amekuja ili akipata hela aende tena hiyo hela akalipe vikundi 5 anavyodaiwa. Huyo mtu hawezi kuendelea hata siku moja.
Mwanamke wa Shoka 2022, ushindi pamoja.